Watu wangu ni aje, the Kenyan American Home hapa hivi mazena. Welcome to my YouTube channel mazena, kama kawaida, if you're new here, karibu kwa channel yangu mazee. Feel free kufinya hiyo subscribe mazee, lakini welcome to the Kenyan American Home family mazee, na mafans wangu Premier Gang, Notification Gang mazee, asanteni sana. By the way, ukitakanga kunotifyiwa every time video yangu ina drop, ukisubscribe finya hiyo bell, hiyo notification bell iko hapo mazee, itakunotify every time nina upload a new video mazee. So leo tuko na session nyingine na hii swali nimekuwa nikiulizwa, mkuu, si tuonyeshe vile mazee tutabook ma flights. Na kuna hii story mazee, hii story iko na mamyths kibao. Yaani ukianzanga story za kubook flights na inajua hii itasaidia anyone, whether una book flight ya kurudi mtaa ama una book flight ya kukuja majuu, hii story inakuaga mazee ina vitu mingi. So whether uko hapo Kenya, Tanzania, Uganda, Congo, Rwanda, Burundi, anywhere huko mtu wangu, leo nitakushow, tuta go through some, kuna zile vitu mazee, kuna zile vitu nakwambia sijui ati ukibook flight sijui Tuesday, ati ziko cheaper kuliko kubook flight Sunday. Hizo saa ingine zinakuwaga na tumis, zinakuwaga, inaweza kuwa ni ukweli, inaweza kuwa si ukweli, lakini kuna juu ukiangalia flights mazee, kuna factors kibao huwaga zina nini, story ya supply demand, story ya fuel price ikienda juu nini zinapanda juu. But tukiongelelea sana, by the way, some of the factors zenye huwaga zina matter, especially kama unapanga, na nitakuwa na address especially watu wanapanga kutravel US ama kutravel Canada. The main thing kujua, ukibook flight mapema itakuwa cheaper than kubook flight nini, kungoja tu last minute to book flight, especially international. Ukibook flight international ni last minute mtu wangu itakucost do kibao. Lakini tena usibook tena mbali sana. Usibook mbali sana mazee. Anywhere from ukianzanga 3 months to about 10 months hivi, hiyo inakuwaga fiti. Lakini usibook flight tena mapema juu hiyo ina nullify hiyo kitu. Lakini pia kuna hii difference ya ukitravel Canada, utravel US, ina depend pia time of the year una travel. Ile time of the year una travel, unapataga flight, ukibook flight za Canada ama US ukuje hapo hivyo February, March, hiyo ndio inakuwaga na cheapest flights zinakuanga February, March. Lakini mazee ukikuja ukianza kuingia hapo July, July inakuwaga summer. July ni summer hapa. July mazee price ziko juu. Ukikuja July price ziko juu. Ukikuja December price ziko juu. Na nitakushow example mazee juu tutajaribu hiyo story tuone kama hiyo ni myth ama ni ukweli. Na nitakwambia nini, alafu tuangalie kama ni myth ama ni ukweli. Saa ingine wanasema sijui ati kubook flight Sunday ni expert, ati unafaa kubook flight Tuesday. Hiyo hapo sijui kama kuna ukweli. Hapo sijui kama kuna ukweli. But kama kawaida mazee, juu mimi hupendaga kupatia marisiti na proof. Tutaenda pale kwa screen mazee, tuangalie mazee sites. Na nitakupatia sites ngapi? Nitakupatia sites 5 zenye nimesummarize. Mi travel sana by the way. Personally juu na nini, mimi situmiagi hizi mutumiaga nikibook personal flights. Lakini kama kwa business natumiaga system ingine ya kampuni. But nikitaka kufly personally mutumiaga hizi manini, mutumiaga hizi ma. So nimeku shortlistia sites 5 zenye unaweza tumia kubook flight. Site namba 1 inaitwa Sky Scanner. Site ya kwanza inaitwa Sky Scanner. Wacha niwaninie mazee, ni share. Wacha ni share screen hapa ni wa show Sky Scanner. Sky Scanner nilete hapo mazee kwa screen, alafu nijifanye mdogo, alafu nifanye ikuwe kubwa. So ndo hiyo site ya kwanza hapo hivyo unaiona, unaicheki hapo, inaitwa Sky Scanner mtu wangu. Sky Scanner ndio hiyo hapo hivyo. Sky Scanner. Na link nitakuwekea kwa nini? Link nitakuwekea kwa description kama kawaida.
But so ile kitu nilikuwa nataka tutaangalia ma flights kadhaa, lakini nilikuwa nataka niangalie moja tuanze na Canada, alafu tuanze na Nairobi. Tutakuja kwa hizi nini kama country yako we ni follower tutaninia country yako. So tuseme unaenda Toronto, mtu wangu, sawa? Juu watu wengi wanaenda Toronto. The best. So ukikuja kwa Sky Scanner, by the way, wanasemaga Sky Scanner inakuwaga fiti sana kuja, ina options kibao sana. Ikikujanga ni kunini, ikikujanga ni ku search ma flights mazee, inakupatiaga options kibao. Unapata the best, the cheapest, the fastest. Fastest ni ile haraka, best ni ile wana compare kila kitu, alafu the cheapest obviously ni kama wewe unaangalia mfuko. So tuseme tuchukue na hiyo nini nimewaambia ati, si nimewaambia ati ukifly February ama March flights ziko nini, flights ziko cheap. So ile kitu ndafanya, tutatumia nini moja, tuseme unatoka Nairobi mpaka Toronto February, juu nimewambia February iko cheap. Alafu nitajaribu na hizo sites ngapi, hizo sites tano nawaambia, ni kuonyeshe kila site na ile price inakuja. So tuanze na hii site ya Sky Scanner. So ukikuja Sky Scanner, tuseme tuna fly kutoka Februari tarehe 1 tukae mpaka mwisho wa Februari hapo 26, sawa? Tukae mpaka 26 alafu tupige so unaweza search by the way nearby airports, unaweza weka nearby airports either ama Toronto pia nearby airports. Unaweza search direct flights peke yake ukitaka. Kama uko na watoi unaweza, kama mko wengi unakuja hapa una add hapa hivi ma adults. Kama uko na watoi wako under 15 unakuja na wa add hapa hivi 15 and under. So tuna assume ni wewe peke yako, si ndio? Unapiga search flights. So una select hapo hivyo mazee, search flights inapiga nini? Inapiga search flight. So hii ni kukuja next year February tarehe 1 to tarehe 26 February. Hii ni sasa ukininia ka visit, tuseme una nini, unataka kubook ka flight tu. So unakuja hapa mazee, ile kitu tumeona na hapa results, unaona hapa hivi Sky Scanner inasema nini? Inasema the best ni 720, the cheapest pia ni 720, alafu the fastest unaona hapa so hii best inachukua hiyo flight ni 22 hours. Sijui kama wacha nifanye ikuwe kubwa one more time. So the nini, the fastest inachukua 19 hours. Hii ingine average, hii ingine ni 22 hours. So ni 3 hours peke yake. Lakini unacheki mazee, the difference between hiyo price ni kama ni double. Unachapa double. Unachapa double mtu wangu. So aya, so ukikuja uangalia hapa hivi unacheki hizi ma flights mazee, unacheki hii the best hapa hivi tumeambiwa ni Turkish Airlines na Air Canada. Inatoka Nairobi inaingia Istanbul, ikitoka Istanbul nimeclick hapo hivyo ndio tuende tuone. Unaona? So hii flight inatoka, hizi flight za Turkish, hii Turkish ndio nilikujaga nayo. So inatoka Nairobi 4:55 asubuhi inaingia Toronto 23 hours later, 23 hours later. Ukitaka kucheki nini, so unatoka Nairobi 6 hours 35 minutes unaingia Istanbul 11:30. Connection una ka connection ni ka tight hapa 1 hour. Kuna connection ya 1 hour. Aka ni ka tight sana. Aka ni ka tight na unaweza reconsider. Unaweza reconsider. Hii ni kitu mazee inakujanga ukiangalia flight, angalia connection yake. Juu 1 hour aka ni ka international kanaweza kukuchanga. Sawa? So unatoka Turkish unaingia Frankfurt, Germany. Connection layover ni 3 hours 20 minutes. Hiyo sio mbaya. Hiyo sio mbaya. Alafu kutoka Frankfurt unaingia Toronto. Unaingia Toronto. So ile kitu tumeona hapo hivyo ni hiyo connection inaweza kuwa haiko nini, Haiko fiti juu 1 hour ni kidogo mazee, 1 hour ni kidogo, lakini pia hiyo pia ndio the cheapest mazee. Unless kuja uangalie kitu kama hii hapa hivi Lufthansa unalipa $39 more. Kuja hii Lufthansa $39 more. Tuangalie hii ya nini, hii ya nini, hii ya kwenda na Lufthansa. So unatoka Nairobi 11:55, 9 hours mpaka Frankfurt. So unaona hii imekusave. Ile ingine ilikuwa na two stops, iko na hii una stop Frankfurt, alafu kutoka Frankfurt unaingia Toronto. So hii iko actually, hii ndio hii ukiangalia mzuri hii nini hii inakaa ndio the best mazee. Juu unaona tu connection yako iko uko na 6 hours hapo Germany, uko na enough time ya kurest hapo hivyo, alafu so mi ningekuwa sasa na book hii time, ningebook hii flight juu iko na one stop peke yake, iko na one stop peke yake, one stop versus hii ingine iko na two stops. Na unaona price sio different sana. Mtu anauliza juu najua mnaulizanga sana. Tuangalie USD to Kenya shillings. Ndo mtu anauliza hii 759, 759 ni 108,000, alafu hii 720 ni 103,000. So ni ngiri tano difference. Ngiri tano difference. Na unakuwa umeingia Toronto. Sawa. So tukirudi kwa tukicheki hizi results, tunacheki hapa hivi 720 ndio the cheapest price tumepata. So tuende kwa nini ingine. Hii ingine ya pili inaitwa nini? Inaitwa oh, before tutoke hapa kwa Sky Scanner tuongelelee Sky Scanner iko nayo. Sky Scanner haina, inakaa haina hiyo, sijaona hiyo scan. Unaweza track price. Wacha tuone, wacha tuingie Kayak. Kayak ndio number 2. Unaiona hapa hivi, na niliwaambia links nitawawekea. Links nitawawekea kwa video. Hii ingine ni kayak.com. Kayak.com ndio ingine. Kitu mzuri na Kayak, by the way, tuna search the same flight. Tuna search the same flight kutoka Nairobi mpaka Toronto. February 2 21 to 226 ndio tuone ni gani itatupatia the best price, best prices. Sawa. Kuna kitu hapo hivi iko na nini mzuri sana hapa ya Kayak. Wanakuambia unaweza track prices. So ukitrack price itakupatia ita create price alert. Ukicreate price alert itakuwa inakutumia email, unaona, itakunotify hiyo hiyo nini, bei ya hiyo ndege ikienda chini, bei ya ndege ikienda chini inakutumia nini, nakwambia nunua. Kitu mzuri na Kayak by the way, inakuambiaga Kayak inakuambiaga kama ununue ama uache. Ama pia unacheki story, unaweza track manini, unaweza track hizo manini, hiyo flights. So unacheki hapa hivi wanakwambia the cheapest 744, na hii ndio hii 744, the best ni hii 749. Hii 749 ndio hii tuliangalia ya one stop hapa hivi. Sky Scanner wanalipisha 759. So ndio hii flight ya 750 ya no. So kwa Sky Scanner hiyo flight ya Lufthansa ndio inaappear kama the best hapo Kayak. Hapo wanalipisha 759, ukikuja kwa Kayak wanalipisha 749. So Kayak iko cheaper. Kayak iko cheaper by $10. $10. So unacheki hapo hivyo, alafu kuna hii cheapest pia. Kuna hii hapa hivi, hii cheapest. Alafu kitu mzuri by the way, kitu mzuri ni Kayak inakuaga poa sana. Ukitakaga kuangalia kama uko na mabag unabeba, unaweza ongeza mabags hapa hivi. Unaona, unaweza ongeza carry on, carry on ile unaendaga nayo, unaweza ongeza checked bags.
Unaona kama sasa uongeze bags, tuseme unabeba bag mbili kubwa, inaongeza flight, inaongeza bei to 759. So imeongeza hiyo $10 ya bag. So ukiwa na carry on moja na bags mbili, ukiongeza bag ingine, hii ndio kitu napendea nini, Kayak. Kayak inakuonyeshaga ukiongeza bag yenye nini haikuambii, yenye hiyo ingine ya kwa, so unaninia unabeba bag mbili, sawa sawa. Alafu obviously kama kuna flight, kama kuna airline unatakaga kwenda nayo, unaweza iselect ama udeselect. Kayak inakwaga fiti. Ukitaka kama kuna time unataka kutoka, unaweza change hizi manini, change hizi mavitu, alafu itakushow hiyo take off na landing. But otherwise, kwani best imepandaje? Ampandisha bei hii, mbona imechange nini hivyo? Bongoja. Juu ya kuongeza bags. Tumeongeza bags. Bags ni hebu ngoja. Hebu tutoe bag. Tukitoa bag moja. Tukitoa bag moja, the price inarudi 744. So I think wanakuallow bag moja. Ukiongeza bag ingine wanaongeza bei, unaona? 744 ukiongeza bag, turudi kwa hii. Bag inatoka 200. So bag ya pili ni 200. Kibeba bag extra 200, mtu wangu. Checked bag extra bag 200. Ndio hii wamekupatia bei hapo. Otherwise ukibeba kabag kamoja, beba kabag kamoja ina nini? Price inakaa the same, inakaa the same. So hiyo ni nini? Sky Scanner, Sky Scanner haina hiyo ability. So hiyo Sky Scanner lazima uninie. So ukitaka Kayak inakupatia hiyo option. Kayak inakupatia hiyo option. So lakini tumeona price 744. Hii so far tukiangalia in terms of the best na cheapest, Kayak iko better. Iko better by dola ngapi? 759 to 744. Kama $15. Kayak iko juu. Tuende kwa nini ya tatu, inaitwa Momondo. Momondo kama Kemonda, kama Kemonda. Kemonda inakuangaliliaga vitu mingi sana. Hii kitu mzuri nayo ni inakuambiaga ni time gani poa kununua, na inakuninia, inakupatia charts za, unaona kama sasa hapa hivi obviously tunatoka the same time Nairobi to Toronto, alafu tunatoka Februari tarehe 1 to nini, to Monday 2 February 26, alafu one adult, sawa. Lakini ukicheki hapa hivi inakuambia okay, inakuambia ukitoka hii Thursday, na hii ndio kitu mzuri na kukuwa na options mingi za kuangalia nini. Hii ni mzuri juu inakuambia. So tunaona tulikuwa tumechagua nini? Tulikuwa tumechagua hapa hivi, tulikuwa tumechagua inatoka Februari 1. So inakwambia ukitoka Februari 1 itakuwa 444. Ukitoka tarehe 2 430. Hivyo inakwambia ukitoka nini, price inaenda iki nini, price inaenda ikipungua ama ikiongezeka. Aya, juu hapo tumeona kutoka tarehe 2 itakuwa so ukifanya nini, hii nayo imetupatia the same prices kama nini, but we the same prices kama Kayak. Unaweza weka pia price alert hapa hivi, ukitaka price alert unaweza weka email yako, alafu ita track hiyo flight, itakupatia zikinini, itakupatia prices zikiteremka. Inakwambia the best flight ni 749. Ndio hii hapa hivi, hii ya Lufthansa.
Ndio hii hapa ya Lufthansa. So hapa ni 740, oh, ni the same price tu Kayak. Hapa na nini ni the same. Hapa na nini ni the same. The difference between hizi flights mbili ni hii iko expe kwa sababu return flight ni 19 hours, lakini hii hapa hivi return flight ni 22 hours, so itakuwa na 3 hours more, 3 hours more, karibu 3 hours more. Aya, wacha nifanye screen ikuwe kubwa kidogo pia ndio watu ndio muone mzuri, ndio muone mzuri. So unaona hapa hivi, alafu hii pia itakushow bags, hii itakushow bags. So tuongeze carry-on moja, alafu tuongeze bag moja. Unaona haikuongeza price. Obviously ukiongeza price ingine, wacha itoe nini, ukiongeza bag ingine, oh, hii ni cheaper, hii ni cheaper basi. Ile ingine tuliongeza bag mbili ikaongeza 200. Hii tumeongeza bag mbili, ile tuliongeza nini Kayak tuliongeza bag mbili ikaongeza 200. Hii unaongeza bag mbili imeongeza kama 30 something nini, itakupatia breakdown, inakuninia. First checked bag carry on. Hawa wako fiti kibags juu hawaongezi nini sana. Carry on moja, bags mbili ziko included 774. So this so far hii ndio the best. Juu ile ingine Sky Scanner haikutuambiaga nini, haikutuambiaga nini. Lakini wacha tuangalie kitu hapa. So hapa hivi unaona tuseme utoke tarehe 2, juu tarehe 2 na kani cheaper than tarehe 1. Alafu kuja hapa hivi uangalie, okay, na kurudi ni kurudi 454, 433. So kurudi tubakishe the same. So ukitoka February 2, so hata tuseme tutoke Februari tarehe 2, toke tarehe 2, tuninike 26th. Acha tu update tuone kama itatupatia price itakuwa nini. Na mbona ilikuwa ina show, mbona ilikuwa inakaa ni kama inatu imekuwa mia, wacha, bado haijamaliza kusearch, bado ina search search. Wanda nilikuninia hapo hivyo. Wacha imalize kusearch. Inakaa the cheapest 862, 862, 860, 836. So kubadilisha hiyo nini haikutusaidia. Haikutusaidia. Tubakishe tu hiyo kutoka Februari 1, I think inakuwa cheaper. Haya, so hiyo ni Momondo, nini ya tatu, alafu tuende kwa hii ingine. Hii ingine ni Google Flights. Google Flights, by the way, hii haiwezi kusaidianga sana na stories za prices kama hizi zingine. Lakini ni kitu ya rahisi. Ukitaka kusearch nini ya rahisi, tumia hii hapa hivi. Itakupatia ma options nini. So kwa ile ya France hapa wananinia 751. Hapa wanalipisha 751. Ni ya 751. Hapa pia uta add mabags. Lakini wachiki hii imekupatia option hii, Google imekupatia I think the cheapest tumeona Ethiopian Airlines. Cheapest tumeona ni Ethiopian Airlines. Ethiopian Airlines na ni 704 ndio the cheapest so far. So hii ni Google Flights, unaingia tu na ndakuwekea link pia hapo ucheki. Haya, kutoka hapo mtu wangu, tuingie kwa site ya tano. So tumetoka Sky Scanner, Kayak, Momondo, Google Flights, alafu ya tano ni Expedia. Ya tano ni Expedia. Tano ni Expedia. So tuifanye kuwe kubwa. Kitu mzuri na Expedia pia inakupatia options kadhaa, inakupatia options kadhaa. Ukitaka nini, ukitaka baggage una nini, una include. Ukitaka kubuy, kama utaki nini, kama unataka, ukitaka kucancel na usilipishwe, unaweza, itakuwa more expensive, more expensive. Lakini pia inakupatia nini? Inakupatia options. Ukitaka kuangalia flexible days, unaweza cheki flexible days. Sawa. Juu hapa wanatuambia the cheapest, hii kupati kama ile nyingine ilikuwa inatupatia breakdown, inatuambia the cheapest. Inakwambia tu the cheapest ni hii hapa hivi na 767. Alafu inakurecommend hizi zingine. Na ni around the same time hii haikupatii nini? Haikupatii the cheapest tumeona so far, but itakuninia ukitaka kucompare nini? Uta compare nearby hizo, uta compare nearby days unaweza, nearby days unaweza. So unaweza piga search, tuseme utoke Februari 1 urudi tarehe 1 day, urudi tarehe 25 instead of tarehe 26. So hii inakupatia option ya kusearch. Oh, unaona inakuwa cheap ama I think imekuwa ni more expensive, more expensive. Jingine ilikuwa 772. So itakufanyia hivyo mpaka ile, so unaweza cheza cheza hivyo mpaka nini ile time ile nini itakuwa cheaper. So hii ndio Expedia, hii ndio Expedia, hii ndio Expedia maze. Na ukigoing through, by the way, utapata hapa ndio utanunuanga insurance na nini. So unaona sasa ukisearch hiyo inakupatia nini? So inakupatia so far tumeangalia the cheapest ni hii ya kutoka Februari 1 unarudi 27. Search mara ya mwisho alafu tu nini. So tumeona I think we mwenyewe utacheki utaona ni gani inakunini, lakini Momondo Kayak so far hao ndio wametupatia, no, Google imetupatia the cheapest 701, but Momondo inakusaidia kuongeza mabags na nini, kuongeza mabags na kadhalika. I think the cheapest ni hii siku. Aya, so turudi maze, turudi kwa, sijui turudi kwa Kayak kama turudi kwa Momondo, turudi kwa Momondo juu inakaa kemoda. Aya, tuneni kwa ndio tukiangalia hizo ma, so hiyo ni hiyo ni hizo ni ma, hizo ni ma, hizo ni manini, hizo ni ma website unaweza tumia ukitaka kuangalia ma options ni gani itakupatia the cheapest, ni gani itakunini. So make sure umeangalia connection flight juu ma international flights zingine huaga ziko delayed sana, alafu pia aujuangi mazee ni itakuwaje kuingia country ingine. So hiyo ndio unatakaga unakuwa na ka layover. So afadhali ulipe do extra than kukua international flight. Siwezi recommend kuwa na layover ya 1 hour. Kuwa na layover ya 1 hour, mtu wangu, hapo ni ngori, hapo ni ngori. Juu tuseme hata ujui hiyo place unaenda na nini, itakuwa story. So tuchukue tu site moja tutumie kuangalia nini, tutumie kuangalia hizi nini za tuseme hizi countries ziko karibu. So tuseme around the same time tuangalie mtu anatoka nini, tuangalie oh, airports within. Acha niko Momondo, lakini najaribu kuangalia nini ni gani itatupatia Itatusaidia nini? Itatusaidia better. Yeah, tukae Momondo. Sawa. So tuseme unataka umetoka Dar. Watu wa Dar. Watu wa Dar es Salaam. Watu wa Dar. The same time unatoka unaingia Toronto. So nini ilikuwa ya Kenya ilikuwa 744. Ile cheapest na best ilikuwa $744. Ngoja. Kutoka Dar mpaka Toronto. Wewe. Wanakupatia the cheapest ni 1000. 1000. So kuingia kutoka Tanzania mpaka nini ni more expensive, more expensive. Tuangalie hii nini ya oh, hii nakwambia the best, I think the best wanaangalia in terms of nini? The best wanaangalia in terms of pia mastopover. Acha tuangalie hii cheapest. Cheapest Qatar Airlines. Hey, Buda. Sasa unaona kama hii cheapest una fly 50 hours. Sangine cheap is expensive mazee. Mimi kama hii 6 hii unatoka, unaona kama hii unatoka Dar unaingia Arusha. Kutoka Arusha unaingia Doha. Guy. Na hizi malayover kidogo 1 hour hapa 30 minutes. Kutoka Doha unaingia New York. Kutoka New York unaingia Toronto. We by the time ufike iko na stops ngapi? Stops 3. Hii mimi siwezi kuambia ununue. Usinunue tena flight iko na ma stops kibao. Do the more stops unanunua the hard itakuwa sasa nini? Just in case juma flights vitu zo hufanyikaga kwa flights. So cheki sana, lakini inakaa kutoka Dar ni ngumu juu hapa wako na 3 stops. Hapa una stop moja ni Nairobi. Kutoka hii inatoka Dar mpaka Arusha, Arusha mpaka Nairobi. We Arusha mpaka Nairobi. Na unaona hii ni 14. 14 ndio the best. So sijui pengine uchukue basi kutoka nini? Kutoka Dar mpaka Nairobi. Kama ni itakuwa cheaper sijui. Lakini sasa umeona hapo nini? Wacha tuangalie nini nyingine. Wacha tuangalie Kayak. The same. Tuangalie Kayak the same kutoka Dar. Dar mpaka Moro. Dar mpaka Moro. Aya, Kayak. So tumecompare Momondo na nini? Juu the best ilikuwa hiyo Ethiopian Airline. Hii hapa tumepata the same thing 1074, kuna 3 stops. 1424, same price. Same price na nini? Na Momondo ingine hapo hivyo. Hebu ngoja. Kuna hiyo flight nimemiss ama imeenda wapi? Quickest 1500, cheapest 1074. So hakuna difference, hakuna difference. Nilikuwa dhani kuna difference but hakuna difference. Ngoja. Ngoja. Hii ya 11 ni gani? Inakaa hiyo ya, hii inakaa hizo manini za potea warning sign inakwambia airport change required during layover. So hiyo si ya, itabidi umetoka airport moja mpaka ingine. So usitumie hiyo. Aya. Tukae tu hapa tuangalie Entebbe. Watu wa Entebbe. Watu wangu wa Entebbe.
Ndio tuangalilie nini Entebbe. So Nairobi ilikuwa 744. Da the best ilikuwa kama hiyo 1400. Hiyo Ethiopian Airlines ilikuwa 1424, which is like double the price ya Nairobi. Alafu Uganda, Entebbe. Entebbe iko na options mzuri. Entebbe iko na options. Cheapest kuna 990. Hii iko na stops mbili ama tatu. Sio mbaya hii, sio mbaya hii. Hebu jaribu uangalie layover 3 hours ni Brussels, alafu 1 hour change in Montreal. Hiyo sio mbaya, sio mbaya. So ukikuwa na nini unaweza, hii si mbaya, hii si mbaya, hii ya 900 si mbaya, but I think ideally unaona kama hii Turkish Airlines ni one nini kutoka Entebbe mpaka Istanbul, Istanbul mpaka Toronto direct $1,204. Sema hiyo $1,204. Aya, so tukiangalia the same, by the way, to compare. So niliwaambia February na March ziko na the cheapest. Tukienda tujaribu tuangalie nini, tuangalie tuseme umeamua kutoka nini, umeamua kutoka July, same same two time, July 1 mpaka July 26. Mbona ina nini? Mbona inikubalishi? Mbona inikubalishi? Oh. So Julai 1 mpaka, no. Julai 1 mpaka ina act weird. I think sijui kama ni vile nina share ama ni nini ina. Haya, wacha nipige search hiyo July. So July tuliangalia hapa Entebbe tukapata 12 1204, ndio ilikuwa the best. Cheapest ilikuwa 900. Ukifly July unaona difference. Cheapest ni 1400, the best ni the same 14 1400. Hii ya two stops. Yeah, so July inakuwa expensive kidogo tu, sio sana. Juu ndio the cheapest. Cheapest ni iko na stops mbili. Ukitaka kama ile sasa ya nini ya Turkish ya one nini layover moja, yeah, ukitaka ile ya one stop ukuja hapo useme one stop hii ya Turkish, si unaona prices inakuwa very expensive, very expensive, 1800 one stop, one stop. Alafu tuangalie pia nini. So ni ukweli July prices ziko more expensive. Tuangalie sasa December. Tuangalie December. Hizi nini? Tuangalie December. Nini yangu ina hang ama ni nini mbaya? Haya.
Come on. Turudi kwa Momondo. Sijui ndio nini. Turudi kwa Momondo. Tulikuwa tunaangalia Entebbe. Angalia Entebbe. Alafu tulikuwa tunaangalia December. Ay, zote zinaleta nini ni yangu I think. Ngoja kidogo, wacha nitoke kwa nini. Hizo zinaleta shida ukijaribu kutafuta nini. I think inaleta shida nikijaribu ku search. Oh, pole. Oh, nilikuwa najaribu kutafuta, wacha nikurudishe, wacha niwarudishe. Nilikuwa najaribu kutafuta December. Mimi ndio nilikuwa naenda mbali. So tuseme December 1 mpaka urudi the 26th. December 1 mpaka the 26th. Ah, actually hiyo sio mbaya vile, sio mbaya vile nilikuwa nafikiria. Sio mbaya vile nilikuwa nafikiria. Oh, sikuwa nimefinya search. So yeah, ni slightly, unaona slightly ni ziko expensive. Ziko expensive. 1600 cheapest 13, yeah, two stops 36. Yeah. So yeah, kuna hiyo nini generally inakuanga hivyo. Generally inakuanga hivyo. Sijui kama ni Nairobi, Nairobi ndio ziko juu. Nairobi tulipata the same, ilikuwa kama 744. Ilikuwa kama 744. So jaribu kitu kama Nairobi, una search December 1 mpaka una search December 1 mpaka 26th. Acha tuone Nairobi. Excuse me, excuse me. Ah, yeah. Tunaona kama sasa Nairobi I think inakuonyesha nini kabisa. So the cheapest nini February ilikuwa 740 something. December the cheapest ni 11 11 1100 1100. Na ukiangalia July itakuwa the same thing. Angalia July 2024, kuja uchukue the same July 1 mpaka July 26, piga search. July is even more expensive. Bado ina search 1200, but bado like that's like $500 more expensive. Ni kama 70,000 difference ya 70,000. But hiyo ndio nini, hizo ndo sites ukitaka kusearch nini kama kawaida, ukitaka kuweka price alert unaweza pia nini, unaweza pia ni, ukienda na visitor visa, by the way, make sure umenunua nini round trip, but just in case unataka kuangalia one way, unaweza piga update, unaweza piga update one way, unaona ni cheap sana kama unakuja na nini visa, kama unakuja na visa pengine ya sponsorship na nini, ama unakuja na green card na nini, unaweza nunua one way. Na unaona one way ni cheap. One way ni cheap sana. Cheap sana. Cheap. One way ni cheap. 493 na hii ni hiyo ni July. Hiyo ni July 1. Sijui ni vile nina share ni nini. No wonder ina, oh, sawa. Nimerudi. Ukikuja hapa Februari, so July ilikuwa kama 493. Ukikuja one way February around the same. Na nakupatia around the same 493 one way 493, 70,000, 70,000, yeah, 70,000. Aya, I think hiyo ndio nini? Hiyo ndio sijui kama kuna test ingine tulifaa kufanya or, ama tuseme nini? Tuseme unataka kuona ya US by the way. Jua watu wa US unataka utoke Nairobi mpaka watu wa Texas, unaenda Dallas. Unaenda Dallas all airports, unapiga tumesearch one way. Ni sawa. Tuangalie tu hiyo one way alafu unaenda mahali kama Texas, unaweza piga search, bado inatafuta. Na kwambia United Airlines, one stop France, one stop France, mbia the cheapest 668 ni hiyo. The best 669, 668 iko na two stops, so afadhali uchukue hii iko na one stop ya Frankfurt. Ingia Frankfurt, Frankfurt layover ya 3 hours uko Germany, uko Germany. Ukitaka kuangalia two way juu ukikuja na visitor visa make sure umekuja na nini, umenunua two way ndio uonyeshe nini yako ya kurudi. Oh, nifaa kuweka. So tumeona nini? Tumeona February. February iko fiti. February iko poa na kusa, nimechange search yangu. Umetoka February 1 unarudi 26. Ingia Dallas. Yeah, hapa ndo tutaona between kuingia Canada na kuingia US. Canada ilikuwa kama $744 around the time. Cheapest bado inapiga search. Yeah. Cheapest ni 954. Yeah. Lakini una fly American Airlines iko na one stop peke yake. Ingia Heathrow kuna 2 hours 40 minutes, alafu mpaka Dallas, takupeleka mpaka Dallas 1000 1000 1000 na hii rate ya saa hii unaangalia about $143. Lakini kama unaenda mahali kama New York, flights zinakuanga cheaper. Kama mahali ka New York around the same tu nini. Dallas ilikuwa 1000. Hapa hivi cheapest ni 900. Cheapest ni 900 kuingia New York. Ama watu wanataka kwenda Washington, sababu huko ndio watu wetu wengi wako. By the way, kuna Washington DC na kuna Washington State. So Be careful. Be careful vile una search. Be careful vile una search. Ukisearch DC itakuninia vitu different. Wacha, oh, tuna search state mzima, pole. Tunafaa kuwa tuna search nini? Seattle. SeaTac. Seattle iko Washington. Huwezi search state mzima. So Nairobi ina nini? Sijui mbona, sijui imefanya nini hapo. Wacha tuende Kayak. Tuende Kayak. Tuna search Februari 1 mpaka Februari 26. Alafu unaingia Seattle. Seattle, Washington. Seattle sio mbaya pia. Kunazo zinaenda, ziko tu na one stop peke yake. Cheapest ni 1027. Oh, hapana. Wewe ngoja. Oh, Seattle cheapest 898. Not bad, not bad. The cheapest ni kuingia nini? Seattle. Lufthansa. Lufthansa inaingia kutoka Frankfurt mpaka SeaTac. Inaingia mpaka Seattle. So hizo ndio nini links nitawekea hapa kwa ndakia kwa video muone. Si umejua kusearch flight mtu wangu, tumia hizo nini, na ukitaka kubook directly, unaweza kuja hapa utumie kama hii ya kusearch, alafu ukipata pengine ni kama Lufthansa ama Turkish Airlines ndio iko na the cheapest, unaweza enda directly kwa hiyo airline book directly. Saa ingine juu hizi ni ma third party, saa ingine ina nini. Sijai kuwa na shida na kitu na kufly na watu kama Kayak. Kayak sijai kuwa na shida nayo. But ukitaka kubook directly, shida inakujianga saa ile kitu mbaya imeenda sana na flights. Inaweza kuwa juu unaenda through third party, saa ingine inakuaga shida, lakini inakuaga shida kunini, inaweza leta ka shida saa ingine, but most of the time hakunaga nini, watakurebook, watakusaidia. Ukitaka kubook travel, ukitaka kubook insurance ya nini, unaweza lipa insurance ukishachagua ile flight unataka, una nini. So juu itakuwa nini? So tuseme wacha ni washow. So tuseme umeangalia hii nini ya Seattle, umeona hiyo ndio unataka kwenda nayo. Sawa? So anakuambia by the way ukibook na airline, unaona kitu mzuri, nakwambia ukibook na Lufthansa itakuwa 979, ukibook na booking.com itakuwa 980. So tuseme tunataka kubook. So ukiwa unaweza search hapa hivi na ikupeleke directly. Ikupatie option ya kununua nini? Kununua kutoka kwa airline. So unasema una agree, itakuleta mpaka kwa Lufthansa. Kuleta kwa Lufthansa unaweza nini? Oh, anakuambia sorry, the price ulichagua is no longer available. Aya, una enter, unakuja hapo, una enter personal information, alafu unapiga confirm. Uki go through na hii process yote, by the way, itakuuliza kama unataka travel insurance. Ukitaka travel insurance itakunini. Sitaki kufanya hii story hii. Sitaki kufanya hii story yote. Juu ukikuja hapo useme Mr. The Kenyan American Home, mzaliwa mwaka gani? 1991 Januari 1. Mimi ni Melo, email Kenya American Home at gmail gnene. Acha nifanye ikuwe kubwa. Aya, calling tuseme K for Kenya. So sitaki ku receive my info. Okay, so unaona inakuninia, inakwambia total price ni hiyo. We ni adult, ukitaka kulipia baggage, unaona baggage wanakwambia one carry on. Ngoja kidogo. So unaweka economy basic, unless uko na pesa unaweza nunua pia nini. Alafu ukitaka ku add extra bags unaweza add extra bags, unaweza ongeza bag. Ukiongeza bag wanakwambia hapo ni $90 kwa kila bag unaongeza. So sema unataka kuleta maburungo kibao, so unaongeza hiyo bag, alafu una confirm bag zako, ita process. Haya, imeongeza bag. Haya, alafu nakuja hapa hivi wanakuambia sijui carbon monoxide nini, unataka protection, climate protection, sijui climate protection. Hizi ni vitu hao watu wanakuaga na vitu mingi sana, wanaweza kuuzia. Waga na nini mingi unaweza kuuzia. Ukitaka kuselect seats hapo hivyo unaweza select seats. Ngoja. Kwani tumeruka, oh, ndio hii hapa. Sijui climate package. Climate package achana nayo. Turudi hapa kwa economy basic. Booking your fare, your flight. Ngoja. Tuone kama tunaweza enda back. Your booking. Inaleta story mingi. Hii video imeenda tena long, much more longer than nilikuwa nafikiria itaenda. Haikupatii option ya kununua insurance. Usually wanakupatiaga. Okay. Tuende back.
Sawa. But usually inakuaga there's a way unaweza nini, unaweza figure out kubuy insurance kwa nini unanunua. Unaweza nunua, umejaribu kwenda hapo kwa economy basic plus, sijui features, jaribu kuona economy flex, premium. What? Haya, tunini tumalizia hapo juu video imekuwa long sana. Hapo kwingine unaweza find out about insurance. Kutaka insurance unaweza nini juu unaweza pia unaweza select nini refundable, tiko refundable, tiko si refundable. Na unaweza nunua pia travel insurance na airline. Otherwise ma booking agent wanaweza kusaidia na hizo vitu. Ni hivyo watu wangu, hivyo watu wangu, hii kitu imechapa 1 hour na sikuwa nataka ichape 1 hour, lakini hamna nini, information fiti, information fiti. Otherwise watu wangu ni aje, si ni hivyo? Si ni hivyo? Na kamenyuria mpaka next time mazee, niachie like, thumbs up mazee, alafu asanteni sana kwa support yenyu mazee. Like, comment, share, subscribe na tuendelee kuchanuana. Ama ni aje watu wangu, si ni hivyo? Na kamenyuria. Fiti man, fiti man.